Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa title isemayo Mungu aweza kufuta historia ya maisha yako bila kujalisha unaishije ama umeishije, umeharibuje ama unaishije, upo katika hali gani. Mungu aweza kufuta historia ya maisha yako, aweza kufuta historia ya maisha yako bila kujalisha unaishije, umeharibuje ama umevurugwaje. Mungu aweza kufuta historia. Kikubwa tu ufungue moyo, kikubwa tu ubadili mtazamo ulionao, kikubwa tu ubadili mtazamo ulionao, kikubwa tu. Mungu aweza kufuta historia yako, aweza kubadilisha historia ya maisha yako bila kujalisha upo katika hali gani. Ukiangalia Mathayo 11:28, Yesu anatuwazia mema sana. Mathayo 11:28 anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ya hasira, mizigo ya magonjwa, naye atakupumzisha. Njoni kwangu. Yesu ndiye mbeba mizigo. Yesu ndiye mbeba hali ngumu ulizonazo. Yesu ndiye mbeba mizigo. Hakuna msaada zaidi ya Yesu pekee. Hakuna rafiki wa kweli zaidi ya Yesu pekee. Rafiki wa kweli ni Yesu pekee. Ndiye anayetuwazia mema sana. Ndiye anayetuwazia mema sana, mtu wa Mungu, mema sana, mtu wa Mungu. Anasema njooni msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu pekee ndiye aweza kubeba mizigo ulionayo. Yesu pekee ndiye aliye na uwezo wa kufuta historia ulionayo, bila kujalisha umeishi katika namna gani, bila kujalisha umeishi katika hali gani, unaishi ama unaishi katika hali gani. Ni Yesu pekee, Yesu pekee, Yesu pekee ndiye aliye na uwezo wa namna hiyo. Anasema Wakorintho wa pili 5:17, anasema Wakorintho wa pili, hebu ngoja nitafute mara moja. Yesu pekee. Hizi sio propaganda, sio propaganda. Yesu pekee ndiye aliye na uwezo wa kufuta historia ya maisha yako, kubadilisha historia ya maisha yako bila kujalisha umeharibuje, bila kujalisha unatazamwaje, bila kujalisha upo katika namna maisha ya namna gani. Yesu pekee ndiye aliye na uwezo. Wakorintho wa pili 5:10, sura ya 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maisha ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Anabadili historia yako mpaka maisha yako yanakuwa ni mapya. Hayawi tena yale maisha ya zamani, yanakuwa maisha yenye mtazamo mpya, maisha yenye yanayokufanya uishi kwa namna ya raha sana. Anakubadili kabisa, anakubadilisha kabisa, anafuta kabisa historia yako ya maisha yako ya zamani. Anakufanya uishi kwa namna ya ajabu ya kushangaza sana. Sio propaganda, sio propaganda, sio propaganda. Nilikuwaje, nikoje, naendeleaje? Unajua nilikuwaje? Kipande kikubwa najua nilikuwaje, nipoje, naendeleaje?
Hebu ngoja nikutafutie mahali fulani hapa, usije ukakuta upo kwenye hali ulionayo, kwenye maisha ulionayo, ukaona unaishi ni Mungu hawezi, yani mpaka hapa nilipofikia Mungu hawezi, nimemkosea sana, nimemtenda sana uovu, Mungu hawezi kunisamehe, hawezi. Yani mimi nipo ninaishi tu, ninachosubiri ni nikafage tu. Nakwambia upo hai, upo hai. Mungu aweza kukuacha hai. Mungu anaweza kusamehe ndugu, anaweza kusamehe. Labda tu iwe mauti, hiyo umeshakufa, lakini upo hai, upo hai, upo hai. Anakubadili kabisa historia ya maisha yako, ana uwezo huo. Hebu ngoja nikutafutie Isaya 1:10, nikutie moyo. Isaya 1:18. Isaya 1:18. Isaya 1:18 anasema kwamba haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufu. Njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Usivunjike moyo kwa maisha unayopitia. Usivunjike moyo kwa namna unavyoishi, kwa namna unavyotazamwa. Usivunjike moyo, mtu wa Mungu. Mimi nakwambia upo hai, upo hai. Mungu aweza kukusamehe na ukarudisha moyo kwake. Kikubwa tu ni wewe ufungue moyo. Kikubwa tu ubadili mtazamo ulionao. Hebu fungua moyo tu, fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo. Aweza kukubadili, aweza kufuta historia ya maisha yako, aweza kubadilisha kabisa. Nina hakika na Mungu, nimemuona, nina hakika naye sana. Najua ndiyo rafiki wa kweli, ndiye tumaini la kweli, ndiye msaada wa kweli. Hakuna rafiki wa kweli kama Yesu. Hebu badili tu mtazamo, badili tu mtazamo ulio. Nakwambia aweza kukusamehe, aweza. Mungu aweza kufuta historia ya maisha yako bila kujalisha unaishije, bila kujalisha umeharibuje, bila kujalisha umemtendaje uovu, bila kujalisha. Kikubwa tu upo hai. Kikubwa tu Mungu kakuacha hai akijua utageuka. Kakuacha hai akijua utatubu wewe. Kakuacha hai akijua utageuka. Nadhani Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Aweza kufuta historia ya maisha yako na kuiandika upya, ukawa kiumbe kipya. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.